Kwenye kila sekta tuna makampuni tena ya uhakika. Suma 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 JKT yeah. Sekta ya ujenzi, uhandisi.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hapa tupo katika ofisi za halmashauri ya mji wa Bukoba na tumeongea na kaimu mkurugenzi wa halmashauri hii. Ameelezea miradi inayotekelezwa na SUMAJKT Ujenzi Kanda ya Ziwa.
Naitwa Felista Shayo, kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya Bukoba DC iliyoko mkoani Kagera. Nichukue fursa hii kuwajulisha kuwa SUMAJKT tuliingia nao mkataba mwaka 2021. Mkataba huu ulikuwa na thamani ya bilioni 2.7 kwa ajili ya kujenga makao makuu ya halmashauri yaliyoko kata ya Kemondo. Mpaka sasa ujenzi unaendelea vizuri na tuko kwenye hatua za ukamilishaji wa makao makuu hiyo, na pia mradi huu uko kwenye hatua ya ukamilishaji na umezingatia value for money, kwa sababu SUMAJKT wamekuwa wakijenga kwa kulinganisha thamani ya pesa na ubora ambao ni wa hali ya juu. Labda ni wasii wa Tanzania wengine pamoja na serikali wakati wanafanya shughuli za ujenzi, basi wasisite kuwatumia SUMAJKT katika kujenga miradi hiyo mikubwa ambayo inakuwa ina tija zaidi.
Sekta ya ujenzi, uhandisi na ushauri, SUMAJKT Construction Company Limited, SUMAJKT.
Majina naitwa Meja Hamadi Matata, ni operational manager SUMAJKT Ujenzi Kanda ya Ziwa, tukiwa pale kama mafundi. Gharama za ufundi katika ujenzi huu ni mpaka jengo kukamilika ni Tanzania shilingi milioni 501. Na ujenzi huu ulianza kutekelezwa mwaka 2021 mwezi Mei, ambapo ujenzi huu unajengwa kwa awamu kulingana na mshitiri anavyopokea fedha kutoka hazina. Ujenzi huu, mshitiri wa jengo hili ni halmashauri ya wilaya ya Bukoba Vijijini.
Kwa upande wake, msimamizi wa ujenzi wa jengo hili la halmashauri ya Bukoba Vijijini, Injinia Daudi Kapinga kutoka katika kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT Ujenzi Kanda ya Ziwa, amesema jengo hili limejengwa kwa kiwango ya hali ya juu.
Kwa majina naitwa Daudi Kapinga, ni injinia wa ujenzi kutoka SUMAJKT Ujenzi Kanda ya Ziwa. Jengo mnaloliona nyuma ni jengo la halmashauri ya wilaya Bukoba Vijijini. Jengo hili liko katika hatua ya mwisho ya umaliziaji ambalo linatekelezwa na SUMAJKT Ujenzi Kanda ya Ziwa. Jengo hili limejengwa kwa kuzingatia viwango na liko vizuri kwa ajili ya matumizi.
Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika eneo la ujenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba Vijijini, naitwa Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV, nikiwa sambamba na Sergeant Pombi sana. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram. Asante na kwaheri.